Habari za usiku huu ndugu msikilizaji wangu. Naitwa Omary Yusuph, ndiye msomaji wako wa hadithi hii ya leo ya Taa ya Ajabu. Bila kuwasahau wadhamini wetu wa kipindi hiki usiku huu wa leo, wadhamini ambao kila siku katika vipindi vyetu mbalimbali huwa tunakuwa nao katika chaneli yetu ya YouTube Omary Yusuph Pictures. Si wengine bali ni wanadada Mwanalima Mwachili aliyeko Saudi Arabia, mkazi wa Kenya, na Mona Saidi aliyeko Qatar, Doha, mkazi wa Kenya pia. Salamu zetu nyingi zikufikieni kutoka kwetu sisi Omary Yusuph Pictures. Na sasa tunaendelea katika sehemu yetu ya 7 ya hadithi inayoitwa Taa ya Ajabu. Hadithi ambayo imetungwa na Bwana Alex Wamilazo King, mfalme wa watunzi. Naomba nikukumbushe tulipoishia katika sehemu yetu ya 6 ili tupate kumbukumbu nzuri kuendelea na sehemu yetu ya 7. Upande wa pili, Achiwalila alifika porini na kisha alianza kukata kuni haraka haraka. Kuni nyingine Achiwalila aliziokota chini, kuni ambazo zilikauka zenyewe kutoka mitini na kudondoka chini. Kwa muda wa nusu saa aliutumia kutimiza mzigo wake wote wa kuni. Alijitwika hima Achiwalila alianza safari ya kurudi nyumbani. Wakati huo mama Walemi alifika nyumbani kwa kina Achiwalila. Alimkuta mama yake wa kambo Achiwalila akiwa amekaa na wanawe wakiongea maongezi mbalimbali. Wakati huo mama Walemi alifika nyumbani kwa kina Achiwalila, alimkuta mama yake wa kambo Achiwalila akiwa amekaa na wanawe wakiongea maongezi mbalimbali. Miongoni mwa maongezi hayo yalikuwa yakihusu mitihani ya shule. Maongezi hayo yalikuwa yakilenga sana ugumu wa mitihani walioipata shuleni kwao wanawe. Hakika mama Walemi, maongezi hayo yalimsikitisha sana, na ndipo aliingilia maongezi hayo kwa kuwakatisha na kuongea yeye kwa jazba sana. Huo ndio ulikuwa mwisho wa sehemu yetu ya 6. Ndugu msikilizaji wangu, sasa tunaendelea katika sehemu yetu ya 7 tukiwa tunatumbuizwa na visauti vya kuburudisha na fundi mitambo wetu Mohamed S. Kidoa.
Bila shaka wewe utakuwa mamake wa kambo wa Chiwalila. Kweli si kweli?
Mama Mihayo alishangazwa sana na kitendo cha mama huyo, Kuingia katika himaya yake na kuanza kutoa sauti kali juu yake, kitendo ambacho kilimfanya Mama Mihayo aweze kusimama na kuanza kujibu hoja hiyo kwa sauti ya juu sana.
Ndiyo, kwani unataka nini? Unatakaje?
Unaniuliza natakaje? Muangalie kwanza. Sura limepauka kama bakuli la ombaomba. Ninachokitaka uache kumnyanyasa yatima Achiwalila. Na serikali ikijua utafungwa. Nisikilize, ukitaka tuelewane, mpe haki zake zote za msingi mpaka elimu.
Maneno hayo aliyoyaongea Mama Walemi hayakuweza kumfurahisha kabisa Mama Mihayo. Mama Mihayo alihisi kabisa anadhalilika mbele ya macho ya wanawe. Na hapo ndipo alipofungua kinywa chake kibaya na kusema.
Wewe mwanamke, nisikize uzuri tena usikize vizuri. Ondoka katika himaya yangu, sitaki shari hapa. Ondoka. Tena ikiwezekana ukikutana na huyo Achiwalila, mbebe uondoke naye. Umesikia? Tena utoke, nisije nikakufanya kitu kibaya hapa.
Maneno hayo alitamka Mama Mihayo akiwa na hasira sana, jambo ambalo lilimfanya Mama Walemi aweze kuondoka zake huku akiongea.
Acha roho mbaya, kuna leo na kesho. Tena kwa swala hili la kumnyanyasa huyu yatima, nitaenda kumwambia mwenyekiti. Naondoka sawa, ila hilo swala ulifanyie kazi. Na usipolifanyia kazi, tutaona cha moto. Bwana Isaya wewe.
Mama Walemi hatimaye aliondoka zake huku akiwa tayari ameongea ya moyoni mwake. Ilhali kwingineko hapo anaonekana Achiwalila akirudi nyumbani na mzigo wa kuni kichwani. Ila kwa kuwa kutwa nzima yatima huyo alikuwa hajala chochote tangu jana, alishinda mpaka leo hii yatima huyo hajala chochote. Mara ghafla akajisikia kuchoka sana mwili wake. Mwili wake ulikosa nguvu kabisa. Na hapo ndipo Achiwalila alipepesuka pepesuka, akaamua kujisogeza kando kando ya njia, mahala palipokuwa na mti mnene wenye kivuli, kisha akatua mzigo wake chini. Pindi Achiwalila akitua mzigo wake chini, kamba alizokuwa amezifungia mzigo huo zote zilikatika, kuni zote zikasambaratika. Jambo hilo Achiwalila hakulizingatia kutokana na kwamba alikuwa amechoka sana. Zaidi alitandika chini ya mti huo kitenge chake kikuukuu, kitenge ambacho alikipendelea kujifunga kustiri maeneo yaliyochanika gauni lake, kisha akalala. Haikuchukua muda mrefu, usingizi mzito sana ulimpitia. Nyumbani mama yake wa kambo alimsubiri sana bila kukoma. Hakika Mama Mihayo alimpania Achiwalila kwa maana amekwenda kinyume na matakwa yake.
Hivyo alimwambia Winnie kuwa aandae fimbo mapema ili Achiwalila akirudi amwadhibu. Kibaya zaidi, mama huyo aliamini kuwa Achiwalila alimtangazia vibaya mtaani jinsi alivyokuwa akiishi naye, kitu ambacho kilizidi kumwongezea hasira sana. Akawa anajisemea ndani ya nafsi yake,
Hakika leo Achiwalila atanitambua. Atanitambua mimi ni nani. Atatamani mama yake afufuke aje amtetee. We subiri tu, subiri.
Mama Mihayo alimpania sana Achiwalila. Dakika zilikwenda, masaa yakaenda, bado Achiwalila hajarudi nyumbani. Achiwalila akiwa bado yu porini, amelala usingizi mzito. Wakati huo huo, mama yake wa kambo naye nyumbani akimngojea kwa hamu sana. Lakini ilipotimia saa 12 jioni, yatima Achiwalila aliamka kutoka usingizini. Aliutazama mzigo wake wa kuni, ajabu akakuta umefungwa kwa kamba, wakati hapo awali zilikatika baada ya kuutupa chini mzigo huo. Na zaidi ya zaidi, Achiwalila aliona kando kando ya mzigo wake huo wa kuni kulikuwa na mwanga ambao ulikuwepo katikati ya kioo, kioo ambacho kilikuwa kimezungushiwa mabati ambayo yalikuwa yakionekana ni ya zamani sana. Kiukweli jambo hilo Achiwalila lilimshangaza sana, kwani hakufahamu kitu hicho kilikuwa ni nini. Ila msikilizaji wangu, hiyo ilikuwa ni taa ya chemli ambayo ilikuwa ni ya zamani sana. Msikilizaji wangu, kazi sasa imeanza. Kimbembe kwake mama yake wa kambo Achiwalila. Mambo yanapamba moto. Tuendelee msikilizaji wangu. Lakini hiyo taa haikuchukua muda mrefu, ilitoweka kimaajabu sana. Kitendo hicho kilizidi kumshtusha sana Achiwalila. Mwisho wake aliona hakuna haja ya kujiuliza maswali mengi kuhusu hiyo taa. Zaidi aliinama akanyanyua mzigo wake wa kuni, kisha akajitwisha japo kwa shida sana, lakini alifanikiwa kujitwisha mzigo huo, ambapo alianza safari yake kutembea haraka haraka, kwani tayari muda ulikuwa umekwisha kwenda. Akiwa njiani, yatima Achiwalila alijiuliza atamwambia nini mama yake wa kambo. Atasema nini ili mama huyo amuelewe? Alichelewea wapi kurudi nyumbani? Kwani muda huo kiza tayari kilikuwa kimekwisha tanda kona zote.
Achiwalila alifika kijijini hapo, alimkuta mama yake wa kambo jikoni akipika chakula cha usiku. Mama Mihayo alipomuona Achiwalila akirejea nyumbani, hima alitoka jikoni kwa hasira, akapaza sauti akisema,
We mwanaharamu, kwa nini umechelewa kurudi?
Achiwalila kabla hajamjibu mama yake huyo, alitua mzigo wake wa kuni kwanza, kisha akasema.
Mama, samahani, kwani mamangu kuni zilikuwa mbali. Nilizifuata hivyo hivyo mamangu, ndio maana nimechelewa, samahani.
Alisema Achiwalila kwa unyonge akimjibu mama yake wa kambo. Lakini mama Mihayo hakutaka kukubaliana na maneno ya Achiwalila. Hapo alimwita Mihayo. Mihayo akatii wito wa mama yake haraka sana. Mama Mihayo akasema kumwambia mwanae.
Mihayo, kaniletee fimbo haraka sana, sawa eh? Mimi sipendi kabisa mtoto jeuri, simpendi mtoto jeuri. Fanya haraka.
Mihayo akitabasamu alikimbilia ndani kuchukua fimbo ambayo tayari kwa muda mrefu walikuwa wameiandaa. Alimletea mama yake. Yatima Achiwalila alipoiona fimbo hiyo, kiukweli machozi yalimlengalenga. Akajikuta analaani usingizi aliosinzia porini. Pumzi alishusha. Kamwe hakusita kuomba msamaha, ilikuwa ada kwake. Lakini kwa kuwa mama yake wa kambo alimpania kumpiga Achiwalila, wala hakusikia msamaha wake Achiwalila. Hakika msamaha wa Achiwalila ulikuwa si kitu kwake. Zaidi alisema,
Sasa nitakutandika kimburu wewe, nitakucharaza mpaka ukanitangaze uzuri huko mtaani huko, au ukamwite huyo kimburu wako huko nyuma, kinyago wako aje akutetee. Na kama ulikuwa hulijui jina langu la kwetu, mimi ndo Nyambangwa Binti Abdalla, umenielewa eh?
Ndugu msikilizaji, mambo ni moto. Huyo ndo Nyambangwa Binti Abdalla kama mnavyomsikia, machachari hatari. Nyambangwa Binti Abdalla, wewe jitape sana, lakini dawa yako inachemka jikoni. Hakika maneno ya mama huyo yalimtoa sana machozi Achiwalila.
Mama yangu, mama yangu ni kinyago, mama yangu. Mama yangu sio kinyago, mama yangu. Mama yangu.
Maneno yalimchoma sana Achiwalila. Achiwalila alilia sana kwa uchungu. Maskini yatima Achiwalila.
Huo ndiyo mwisho wa sehemu yetu hii ya 7, ndugu msikilizaji wangu. Tukutane tena katika sehemu inayofuata. Mimi msomaji wako Omary Yusuph ndiye ninayekuletea hadithi hizi tamu kutoka kwa Alex Wamilazo King, mfalme wa watunzi. Usiku mwema na bye bye. Ciao.